Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Tunaendelea pale ambapo tuliishia kwenye taarifa zetu ambazo zinakufikia kila siku na kila wakati. Mpenyezo ambao nimepenyezewa hapa kwamba kumbe kocha mpya wa Young Africans aliwahi kutuma CV ya kuomba kazi kwa mabingwa wa tetezi wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara na watani wa jadi wa Young Africans, na wazungumzia Simba Sports Club. Na hii unaambiwa wala usibishe kwamba hizi timu za Yanga pamoja na Simba ni kama watoto mapacha, kwani mambo yao yanafanana, kila mmoja na mwenzake anaponunua mguu ndipo mwingine wanapokanyaga. Wakati ikimtangaza kocha Sven Vandenbroeck kuchukua nafasi ya Mr. Uchebe Patrick Aussems, ilielezwa kocha huyo kutoka Ubelgiji alishawahi kuomba kazi Jangwani, lakini mabosi wa Yanga waliamua kumkaushia kwa kutokuvutiwa na wasifu wake. Lakini sasa imefahamika wazi kocha mkuu mpya wa Yanga Luc Eymael kumbe naye alishawahi kutakiwa na Simba, lakini wakashindwana kifedha na jamaa alipotaka dili la Yanga wala hakutaka kuzuga kuja Tanzania kuliamsha akiwa na kiu ya kuipa mataji kama klabu alizopita. Ipo hivi sasa Simba ilipoachana na kocha Patrick Aussems ilitangaza tenda ya kusaka kocha mpya mwenye CV kubwa na kura za wengi zilimwangukia kocha Eymael kutokana na kuwa na wasifu mkubwa na mtendaji mkuu wa klabu hiyo Senzo Mazingisa ndiye aliyewatonya wenzake juu ya kocha huyo na kufanya mchakato wa mlete. Taarifa ambazo tumedokezwa ni kuwa Eymael aliwavutia wengi na kutakiwa kutuma CV yake na alipotuma walikubali huyo ndiye aliyefaa kuinoa Simba, lakini wakakwamia kwenye ishu ya kuvunja mkataba wake na klabu ambayo alikuwa akifundisha pale Afrika ya Kusini. Naizungumzia Black Leopards ambayo ndo alikuwa mabosi wake wa mwisho kabla ya kocha huyo kuweza kutua mitaa ya pale Jangwani pale. Wakati anatuma CV ya kuomba kazi Simba, alikuwa bado hajaachana na Black Leopards na kueleza kuwa katika timu hiyo hapewi ushirikiano wa kutosha kutokana kwa kuwa viongozi pia hawana vifaa vya kutosha vya mazoezi. Alifichua mmoja wa viongozi wa Simba aliyeombwa kuhifadhiwa jina. Vifaa vya mazoezi ambavyo kocha Eymael alieleza kipindi anaomba kazi kwetu ni kutokuwa na eneo maalum la kufanya massage, sehemu ya mazoezi ya nguvu yani gym na vitu vinginevyo, lakini alieleza viongozi wake hawamthamini na thamani kubwa katika timu wanapewa wasaidizi wake ambao ni wazawa, ndio maana akaona ni bora aje Msimbazi, aliongeza kiongozi huyo. Baada ya kutupia mbali ama kutokupatia hilo wakati anaomba kazi, tulijiridhisha kuwa uwezo wake wa kufundisha na kuzipa timu mafanikio, lakini tukagundua kitu kimoja, jamani, mtata na ana tabia fulani sio kama kukomalia jambo, majivuno mengi, yeye ndio anajua kila kitu na anapenda pesa mbele muda wote, ndio maana amekuwa akikaa katika timu kwa muda mfupi. Alinukuliwa akizungumza mmoja ya viongozi huyo na kuamua kuachana naye. Makamu mwenyekiti wa Simba Salim Abdallah Try Again alipoulizwa juu ya Eymael kama aliomba kazi ya kuifundisha timu yao, amesema si rahisi kukumbuka mpaka aende kuangalia orodha ya CV za makocha ambao waliomba kazi wakati wapo katika mchakato huo, ila anajua juu ya kocha mtata anayekuwa akidaiwa kupenda sana pesa. Amenukuliwa akisema na kumbukumbu ambayo ninayo, alikuwa anaweka pesa mbele kabla ya jambo lolote, lakini mengi zaidi nafikiri Senzo anaweza kuwa anafahamu kwa kocha huyu, kwani ndiye aliyekuwa anasimamia mchakato huo. Alinukuliwa akizungumza Try Again. Sasa mwenyewe anasema kwamba ambapo Eymael maana yake ni kwamba alivyotafutwa kuweza kuzungumzia kuhusiana na hilo, ambapo wala hakupindisha neno, akidai hakuomba kazi Simba, ila alifuata na Senzo ili ajiunge na Simba na kumtaka kutuma CV zake. Lakini kuna sehemu za msingi ambazo walishindwana. Eymael alikiri wakati Simba wanamfuata alikuwa bado yupo ndani ya mkataba na Black Leopards, na alioeleza mkataba wake anasema kama akiamua kuvunja anatakiwa kulipa timu, lakini kama timu itavunja basi inatakiwa kuweza kumlipa. Anasema hivi, nikiwaambia Simba ili niweze kuondoka Leopards wanatakiwa kulipa dola 25,000, ni zaidi ya shilingi milioni 50. Awali walikubali na kilichokuwa kinasubiriwa ni kulipwa kwa pesa hiyo ili niweze kuvunja mkataba, alisikika akizungumza kocha Eymael alipoulizwa pia kuhusiana na hicho, akaongeza kwamba mazungumzo haya ya kuja kuifundisha Simba yalikuwa yakifanyika nikiwa na wakala wangu kutoka Afrika ya Kusini, ofisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Masingiza, ambaye ndiye alikubali watalipa pesa yao Leopards, lakini mambo hayakwenda hivyo. Katika mazungumzo yetu baada ya Simba kukubali kulipa pesa, niliwaambia mahitaji yangu ambayo nayataka ili niende kufanya kazi kwao, lakini muda ulizidi kwenda bila kuwepo majibu yoyote, jambo ambalo Senzo alinitafuta tena na kunieleza wameshapata kocha mwingine, kwa maana hiyo dili yangu imekufa. Alinukuliwa akisema kocha Eymael ama Luki, na mwenyewe kukiri kwamba anafahamiana na Senzo kabla ya kuja kuanza kufanya kazi hapo Simba, kwani tulikuwa tukifanya kazi na kuwasiliana mara kwa mara nikiwa nafanya kazi Afrika ya Kusini, na ndio maana mazungumzo yetu yalikwenda vyema, lakini baada ya kushindwa kunipatia makubaliano yetu ndio nilipata dili nyingine ya kuja Yanga nikiwa huru baada ya kumaliza mkataba wangu, lakini wamekubali kunipatia kila ambalo nalihitaji, ama wamekubali kunipa kila ambacho nina kitaka klabuni hapo Young Africans. Kwa hiyo kumbe taarifa ambazo zimepenyezwa ni kwamba awali kulikuwepo na mazungumzo kwa hiyo pengine asingekuwa kocha Sven Vandenbroeck, sasa hivi Simba ingekuwa ikiongozwa na Mbelgiji mwingine huyu ambaye ametua Young Africans, na mzungumzia Luki ama Lucky Eymael kama ambavyo tunamfahamu, na mwenyewe amekiri kwa mujibu wa taarifa ambazo zimepenyezwa baada ya yeye kuweza kuulizwa na moja ya chombo cha habari, na akajibu kwamba ni kweli aliwahi kuwa na mazungumzo na mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, namzungumzia Senzo Masingiza ambaye pia ni raia kutokea Afrika ya Kusini, na wakati huu alikuwa bado ana mkataba na klabu yake ya Black Leopards, hivyo ilikuwa ni ngumu kuweza kuvunja mkataba, na aliwapa masharti ili avunje mkataba basi walitakiwa Simba kuweza kulipa dola 25,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 50 za Kitanzania. Kwa hiyo ikaonekana kidogo kuna ugumu na Simba wakaamua kuweza kuachana na dili hilo, na baadaye alikuja kupewa taarifa kwamba tayari wameshakwisha kumpata mtu mwingine, hivyo dili lake likawa limeota nyasi kama kibarua vile ambavyo wanasema kwamba kimeota nyasi, hivyo akawa amelikosa dili lake la kwenda kuinoa Simba Sports Club ambayo imetajwa kwamba ndio iliyoanza kufanya naye mazungumzo kwa mujibu wa yeye mwenyewe ambavyo ameweza kukiri kuhusiana na swala hilo, lakini ilikuwa ni ishu ya muda Ama ni jambo la wakati na muda ulivyofika mkataba wake ukamalizika na Black Leopards. Hivyo akaona kwamba ni muda sahihi kuweza kuangalia kwamba wapi ambapo anaweza sasa akasogea, na moja kwa moja aliangukia kwa mabosi wa Twiga na Jangwani pale, mabingwa wa kihistoria, na zungumzia Young Africans ambao wamefanikiwa kuweza kuinasa saini ya kocha huyo. Lakini Senzo alipoulizwa kuhusiana na hilo amesema kwamba si muda sahihi tena kuweza kuzungumzia masuala ya kocha mwingine wakati wao tayari walishamaliza mchakato huo wakampata Sven Vandenbroeck ambaye anakinoa kikosi chao wakati huu. Lakini mbaya zaidi, Eymael tayari ameshachukuliwa na timu nyingine. Amenukuliwa akisema kwamba jambo la kufikirisha kocha anakuwa na mkataba na timu nyingine halafu analazimisha avunjiwe ili aende katika timu nyingine. Hilo ndio liliwapa mawazo ya wajumbe wengi wa bodi, walikataa kupitisha jina lake na tukaamua kukubaliana na Seven. Alisema ama amezungumza Senzo na akasema kwamba nafanya kazi yangu katika weledi na taaluma kubwa. Kwa maana hiyo huyu kocha Seven ndiye chaguo letu sahihi. Tuna imani atatufikisha pale tunapopataka. Ndiyo maana hatukuamua kuwa na Eymael ambaye tulikuwa na uwezo wa kumpatia kila kitu kama tungeamua kuwa naye, alisisitiza Senzo Masingiza, mtendaji mkuu ama CEO wa mabingwa wa nchi, na wazungumzia Simba Sports Club, kuhusiana na kocha Luc Eymael ambaye rasmi yuko mitaa ya Twiga na Jangwani pale, huku akitajwa kuwa kocha mtata, na Young Africans wanatakiwa kuweza kujipanga kuhusiana na hilo, na amekuwa pale akihitaji jambo liweze kufanyika basi anataka liweze kufanyika kwa wakati huo. Miongoni mwa baadhi ya vitu ambavyo pia vimetajwa kwamba vimemfanya aondoke katika klabu yake ya Black Leopards ambayo amemaliza nayo mkataba ni baada ya mabosi wa timu hiyo kushindwa kusikiliza matakwa yake ambayo alikuwa anahitaji, ikiwemo sehemu ya kufanyia mazoezi ya nguvu kwa maana ya gym. Hivyo akaona kwamba hawezi kusikilizana kuhusiana na hilo na hawawezi kutekeleza, akaamua kuweza kuachana nao. Lakini pia sababu nyingine ambayo imetajwa kumuondoa Black Leopards ni kwamba alikuwa hapewi ushirikiano wa kutosha, na badala yake walikuwa wakipewa ushirikiano ama waliokuwa wakithaminiwa zaidi ni wazao ambao walikuwa wakifanya kazi pamoja na kocha huyo mpya aliyetoa mitaa ya Twiga na Jangwani. Hao ndio mapacha wa Kariakoo bana, na baadhi ya vitu vimekuwa vikiendana, na baadaye amekuja ametua baada ya muda kuweza kufika, ametua mitaa ya Twiga na Jangwani. Acha maoni yako halafu nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia kwa kwanza kufikiwa na taarifa hizi, ripoti zetu mbalimbali kwa ukaribu zaidi kwa kusubscribe, na baada ya hapo ruksa kuweza kushare na rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu. Asante.